بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446, katika darsa ya Risala al-Usul Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita, فإذا قيل لك قول المصنف فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها فقل معرفة العبد ربه. Hili tukalieleza, tukasoma maelezo ya Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo tutaanza maelezo ya neno wadinahu, ay ma'rifatu al-asl athani wa huwa dinuhu alladhi kullifa al-amal bihi. Katika yale mambo muhimu sana ambao ni wajibu kwa mtu kuyajua ni kuitambua dini yake, bimaana kujua msingi huu wa pili ambayo ni dini yake aliyokalifishwa na Mola wake kuitendea kazi. Wama tadammanahu min alhikmati warahmati wa masalih alkhalqi wa dar'i almafasid anha, na kuyajua yaliyomo ndani yake katika hikma na rehma na maslaha kwa viumbe na kuzuia uharibifu kumfikia kiumbe wa Allah. Bimaana hii dini humuhifadhi mwanadamu kutokamana na mafsada. ودين الإسلام من تأمله حق التأمل تأملا مبنيا على الكتاب والسنة عرف أنه دين الحق وأنه الدين الذي لا تقوم مصالح الخلق إلا به. Na dini ya Uislamu mwenye kuitamali haki ya kuitamali, kutaamali ambapo kumejengewa juu ya Qur'ani na Sunna, atajua kuwa na kutambua kuwa ni dini ya haki na kuwa ni dini ambayo maslaha ya viumbe hayawezi kusimama isipokuwa kupitia dini hii. Wala yanbaghi an naqisa al-islam bima alayhi al-muslimuna al-yawm, na haipasi kwetu sisi tuupime Uislamu kwa yale waliokuwa nayo Waislamu leo. Yani lau kama utatizama Waislamu usiutizame Uislamu, basi yasema fa innal muslimina qad farratu fi ashya'a kathira, Waislamu wana mapungufu katika mambo mengi sana, wamefanya upungufu. Wartakabu mahadhira adhima, na wengine wakafanya mambo ya makosa makubwa. Hatta kaanna al-aisha bainahum fi al-bilad al-islamiyya yaishu fi jawin ghairi islami, mpaka mtu aweza kuishi katika baadhi ya nchi za Waislamu akajiona kana kwamba aishi katika anga za watu ambao si Waislamu au anga isiyokuwa ya Kiislamu. Na huu mfano uko katika mambo mingi sana. Ukitizama kwa mfano katika dini, utakuta wapo wengi katika Waislamu wamezua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo si katika dini, mpaka mwisho mtu anasema sasa hii ni dini hii, mbona kuna mambo ya vituko vituko.
Kumbe ule si Uislamu, yale mambo ya watu wameyachomeka katika Uislamu. Tizama kwa mfano haya mabidaa yanayofanywa sasa hivi ya kusherehekea Maulidi, na namna watu wanavyocheza, namna watu wanavyoimba, na mabalaa mnayoona mabarabarani jana. Mtu akitizama, sasa hii dini gani? Ule si Uislamu, wale ni Waislamu waliopinda, waliokosea njia sawa, ndio wakafanya mambo yale wanayofanya. Lakini ukiutizama Uislamu wenyewe mambo haya hayamo, ni hawa tu ndio wayafanya. Na mara nyingi kufar maal asaf ndio watumia nafasi ya kuusimanga Uislamu kupitia vitendo vya baadhi ya Waislamu. Ukitizama Khawarij na vile vitendo wanavyofanya katika ulipuaji na kuua watu ovyo ovyo, kuwadhulumu watu, huu kweli ni Uislamu? Utakuta si Uislamu. Ukienda kwa Uislamu wenyewe hauko hivyo, wala Uislamu haukumuamrisha mtu kuwa namna hiyo. Na hapa ndio utafahamu haya maneno aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kuwa mtu akitaka kuutizama Uislamu au tizame Uislamu ule uliojengewa Qur'an na Sunna, atajua kuwa na kutambua kuwa ni dini ya haki. Lakini akienda tu akatizama Waislamu, yaweza kuwa Muislamu iyadhan billah ni sababu ya mtu kutokubali Uislamu kwa vitendo vyake viovu. Na wengi wamekuwa ni sababu ya kuwafukuza watu katika dini kwa sababu ya vitendo vyao viovu. والدين الإسلامي بحمد الله تعالى متضمن لجميع المصالح التي تضمنتها الأديان السابقة. Na dini ya Uislamu walillahi alhamd ndani yake imekusanya maslahi yote yaliyokuwa katika dini zilizopita, bimaana katika ule Uislamu waliopewa mitume waliopita, katika sheria zilizopita. Mutamayizun alaiha bikaunihi salihan likulli zamanin wa makanin wa umma. Lakini tofauti ni kuwa dini ya Uislamu ni dini ambayo yaweza kukidhia haja za wanadamu katika kila zama, kila sehemu, kila umma. Bimaana huu Uislamu ukiupeleka Arabuni uko sawa, waingia na maisha yao walioko kule. Ukiupeleka Afrika uko sawa, waingiliana na maisha ya wanadamu wanaoishi pale. Ukiipeleka kwa mfano nchi za kimagharibi kadhalika, ule Uislamu lau kama watu tutabikisha ule Uislamu walingana na ule wakati na kila. Na haya maneno maana yake nini? Sheikh asema wa maana kaunihi salihan likulli zamanin wa makanin wa umma. Tukisema kwa Uislamu wafaa katika kila zama, kila mahali, kila umma, anna tamassuka bihi la yunafi masalih al-ummati fi ayi zamanin wa makanin wa umma, ni kwa kushikamana na huu Uislamu hauendi kinyume cha maslaha ya umma wowote katika wakati wowote ule, katika sehemu yoyote, wala umma wowote. Fadinu lislami ya'muru bikulli amalin salih, sababu dini ya Uislamu yaamrisha kila matendo mema, wayanha an kulli amalin sayyi, na kukataza kila matendo maovu. Fahuwa ya'muru bikulli khuluqin fadilin wa yanha an kulli khuluqin safilin. Uislamu waamrisha kila dini iliyo bora au kila tabia iliyo bora na kukataza kila tabia duni. Uislamu wakataza kila tabia duni. Qawluhu wa nabiyuhu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hadha huwa al-aslu ath-thalith. Huu ni msingi wa tatu ambao ni wajibu juu ya kila Muislamu kuufahamu. Wa huwa ma'rifatu al-insani nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, nao ni mtu kumtambua na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watahsulu bidirasati hayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na hili jambo hupatikana kwa mtu kusoma Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa vipi? Wama kana alayhi min alibadati wal akhlaqi wad-da'wati ila Allah azza wa jalla, na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada na tabia na ulinganizi wake kwa Allah azza wa jalla, wal jihadi fi sabilihi, na jihadi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia ya Allah, wa ghairi dhalika min jawanibi hayatihi alayhi salatu wassalam, na mengineo katika upande wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, ukichukua kitabu Shama'il an-Nabi sallallahu alaihi wasallam cha Imam Abi Isa at-Tirmidhi rahimahullah. Al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah, hii kitabu amekiandika katika ufundi wa hali ya juu sana. Lau kama mtu atakisoma kitabu, na kuna shuruhati nyingi sana, atatambua mambo mengi sana yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengi sana katika hadith alizozikusanya katika kitabu chake hiki. Na uzuri walillahi alhamdu wal minna, wanawavyuoni kitabu wamekishughulikia. Ukiangalia katika upande wa tahqiq wamekishughulikia sana kukihakiki kitabu, na kadhalika katika upande wa shuruhati zipo nyingi shuruhati zilizosherehesha kitabu hiki. Na mwanafunzi akitaka kumtambua na kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kusoma kitabu kama hiki, atajua mambo mengi yanayofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amsome, asome jihadi yake na mengineo katika yale yanayofungamana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakikana amjue vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha yanbaghi likulli muslimin au likulli insanin yuridu an yazdada ma'rifatan binabiyihi wa imanan bihi an yutali'a min siratihi ma tayassara fi harbihi wa silmihi wa shiddatihi wa rakhaihi. Jazakallahu khairan. Wa jami'i ahwalihi. Nas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alana min almuttabi'ina li rasulihi sallallahu alayhi wasallam batinan wa dhahira, wa an yatawaffana ala dhalika innahu waliyuhu alqadiru alayhi. Amin. Sheikh asema sababu hiyo yampasa mtu anayetaka kuzidisha maarifa yake, kuzidisha ujuzi wake kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika kuzidisha kumwamini zaidi na zaidi, awe atasoma sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kile atakachoweza katika vita vya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa amani yake, wakati alipokuwa na shida na wakati alipokuwa katika hali za kawaida, bali hali zake zote awe atamsoma mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu nilichoashiria kimeeleza mambo haya karibu yote. Alikuwa vipi mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande huu, katika kuamiliana na marafiki zake, masahaba wake afwan, katika kuamiliana na familia yake na wake zake. Alikuwa vipi mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na maadui zake? Alikuwa vipi mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula kwake, katika kulala kwake, na mengi na mengi. Bali mpaka sura yake ilikuwa vipi, nywele zake zilikuwa vipi, kimo chake alikuwa vipi. Yote hayo ukisoma katika Shamail utayapata yameelezewa. Kwa hivyo yampasa Muislamu ajibidiishe katika kumsoma ili amtambue nani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo latakikana liwe ni daidan ya Muislamu daima, kila wakati, mara kwa mara arejelea na kusoma kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah ta'ala, fa idha qila laka man rabbuka, ay man huwa rabbuka alladhi khalaqaka wa amaddaka wa a'addaka wa razaqaka. Maana nani Mola wako mlezi aliyekuumba akakupa misaada na kukuandaa na kukupa riziki? Faqul, asijibu, rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'a alalamin bini'amihi. Rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'a al-alamin bini'amihi. Sema Mola wangu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyenilea mimi na kulea walimwengu wote kwa neema zake na fadhila zake. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, التربية هي عبارة عن الرعاية التي يكون بها تقويم المربى. Tarbia ni ule uchungaji ambao ndani yake mna kumnyorosha na kumwelekeza katika usawa yule anaelelewa. ويشعر كلام المؤلف رحمه الله أن الرب مأخوذ من التربية. Kulingana maneno المصنف asema ni kuwa ar-rabb imetokamana nini na tarbia, ulezi. لأنه قال الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه. قال فكل العالمين قد رباهم الله بنعمه. Walimwengu wote Allah subhanahu wa ta'ala amewalea kwa neema zake. Wa'addahum lima khuliqu lahu, na kuwaandaa kwa ajili ya kile ambacho amewaumbia. Wa amaddahum birizqihi, akawapa msaada wa kuwafikishia riziki yake. Qala Allah tabaraka wa taala fi muhawarati Musa wa Fir'aun, Allah akitaja hiwar, ule mjadala uliokuwa baina au mdahalo uliokuwa baina ya Musa na Fir'aun, ataja sema faman rabbukuma ya Musa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekipa kila kiumbe yale maumbile yake, kisha akakiongoza kile kiumbe katika maslaha yake. Fakullu ahadin min alalamin qad rabbahu Allah azza wa jalla bini'amihi. Kwa hivyo walimwengu wote Allah subhanahu wa ta'ala amewalea kwa neema zake. Wa huwa ma'budi au wa ni'amu Allah azza wa jalla ala ibadihi kathira. Sheikh endelea kusema na neema za Allah juu ya waja wake ni nyingi mno, la yumkinu hasruha, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Qala Allah tabaraka wa taala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukijaribu kuhesabu neema za Allah alizokupa ewe mwanadamu, huwezi kudhibiti idadi yake. Fallahu huwa alladhi khalaqaka wa a'addaka wa amaddaka wa razaqaka fahuwa wahdahu almustahiqu lilibada. Allah peke yake ndiye aliyekuumba akakuandaa kwa ajili ya kufanya kutekeleza yale malengo ambayo kwa ajili yake amekuleta hapa duniani, akakupa msaada, akakupa riziki. Yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Qala rahimahullah, wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ay wa huwa alladhi a'buduhu wa atadhallalu lahu khudu'an wa mahabbatan wa ta'dhiman, af'alu ma ya'muruni bihi wa atruku ma yanhani anhu, falaysa li ahadun a'buduhu siwa Allah azza wa jalla. Sema yani bimaana yeye ndiye ninayemwabudu na kujidhalilisha kwake na kunyenyekea kwake kwa kumpenda na kumadhimisha, natekeleza maamrisho yake na wacha makatazo aliyonikataza, basi mimi sina yeyote ninayemwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa twamfunulia wahi huyo mtume tunayemtumiliza kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa nani? Allah. Basi niabuduni. Allah awaamrisha waja wake wamwabudu. وقال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Na hizi aya ni zile zile ambazo tumezitaja huko nyuma tulipokuwa tuzungumzia leo katika durusul muhimma, kuwa hawakuamrishwa waliokuwa kabla yenu katika waliopewa vitabu kabla yenu Mayahudi na Manasara isipokuwa muabudu Allah na kumtakasia yeye amali zao. Qala والدليل قوله تعالى الحمد لله رب العالمين.
قال الشيخ ابن عثيمين: استدل المؤلف رحمه الله لكون الله سبحانه وتعالى مربيا لجميع الخلق بقوله تعالى. Ametoa dalili mwandishi rahimahullah kuwa Allah ndiye mlezi wa viumbe wote aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, yani alwasfa bilkamali waljalali walazamati lillahi ta'ala wahdahu, bimaana wasifu wa ukamilifu na utukufu na ukubwa ni wake yeye Allah peke yake. Rabbil alamin ay murabbihim binni'ami, anayewalea, Mola mlezi wa ulimwengu wote, anayewalea kwa neema zake. Wa khaliquhum, na muumba wao, wa malikuhum, anayewamiliki, walmudabbiru lahum, anayepeleka mambo yao na kudabbir mambo yao, kama shaa azza wa jalla, kama alivyotaka yeye azza wa jalla. Qawluhu wa kullu ma siwa Allahi alam wa ana wahidun min dhalika alalam, kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala chahesabika ni katika walimwengu, na mimi ni mmoja katika hao walimwengu. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen: alalamu kullu man siwa Allah, wasummu alaman liannahum alamun ala khaliqihim wa malikihim wa mudabbirihim, fafi kulli shay'in ayatun lillahi tadullu ala annahu wahidun. Asema hawa wameitwa walimwengu, kila asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala wameitwa alam. Kwa nini? Liannahum alamun, kwa sababu wao ni alama ala khaliqihim, juu ya muumba wao. Yani hivi viumbe vyote vyaishiria kuwa kuna nani? Kuna muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malikihim wa mudabbirihim, na yeye anayewamiliki na kuwapeleka wao mambo, yeye ndo anayewapangia mambo yao. Fa fi kulli shay'in ayatun, katika kila kilichoko katika viumbe vya Allah ni ishara. Ayatun lillah, ni ishara zake Allah, tadullu ala annahu wahidun, ambazo ni dalili ya kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika na yeye. Wa ana, na mimi, ay almujiba bihadha, mimi ninayejibu maneno haya, wahidun min dhalika alalam, na mimi pia ni mmoja katika hao walimwengu. Wa idha kana rabbi wajaba alayya an a'budahu wahdahu, na ikiwa Allah ni Mola wangu mlezi, basi ni wajibu juu yangu kumwabudu yeye peke yake, nisimshirikishe na chochote. Hapa ndiyo laishia suali na jawabu la man rabbuka, kama alivyoeleza au alivyouliza hapa na kujibu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Fa idha qila laka bima arafta rabbak, ay idha qila laka bi ayi shay'in arafta Allah azza wa jalla, ukiulizwa wewe umemtambua vipi Mola wako mlezi, umemjuaje? Umemjuaje na kumtambua Mola wako mlezi? Faqul, basi sema, araftuhu biayatihi wa makhluqatihi, nimemjua Mola wangu mlezi kupitia aya zake, ishara zake na viumbe vyake. Faqul biayatihi wa makhluqatihi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, al-ayatu jam'u aya, ayat ni kwa wingi, moja ni aya. Wa hiya al-alamatu ala ash-shay'i allati tadullu alayhi wa tubayyinuhu, na aya ni alama juu ya kitu, ishara inayokuelekeza katika kitu na kukibainisha kitu hicho. Wa ayatullahi ta'ala naw'an, na ishara zake au aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ziko kwa namna mbili, kauniyatun wa shar'iyya. Kuna ayat kauniya na kuna ayat shar'iyya. Ayat kauniya ni hizi aya zilizoko katika huu ulimwengu. Falkauniyatu hiya almakhluqat, hivi viumbe alivyoviumba Allah vyote viitwa nini? Alayatul kauniya, ishara na aya za ulimwenguni hapa zilizoko, kila mmoja azione. Wa shar'iyatu hiya alwahyu alladhi anzalahu Allah ala rusulihi, na shar'iyya ni ule wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteremsha kwa mitume wake. Wa ala hadha yakunu qawlu almuallif rahimahullah biayati wa makhluqati min babi atfi alkhas ala al'am. Kwa kujengea hayo tutasema kuwa maneno al-musannif hapa sema biayati wa makhluqati, pamoja na kuwa makhluqati ni katika Ayat hapa ni katika mlango wa atful khas ala al-am. Mwanzo ametaja am, biayatihi imeenea pia makhluqat, kisha akataja khas ambayo ni makhluqat. Idha fassarna al-ayat biannaha al-ayat al-kawniyah wash-shar'iyyah, ikiwa tutafasiri ayat bimaana ayat al-kawniyya hizi za ulimwenguni katika viumbe vyake Allah, shar'iyya kama vile Qur'an, au min babi atf al-mubayin al-mughayir idha khassasna al-ayat bil ayat ash-shar'iyya, au ikiwa tutasema kuwa aya zinazokusudiwa ni aya za kisheria ambazo ni wahi Allah aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa atfa hapa ni vitu viwili hivi tofauti, ni atfu ya vitu viwili tofauti, biayatihi wa makhluqati. Itakuwa ayatihi ni zile aya za Qur'an na makhluqati ni viumbe, ni vitu viwili tofauti, ikiwa maana itakuwa hii ya pili. Wa ala kullin fallahu azza wa jalla yu'rafu biayati al-kawniyya wa hiya al-makhluqat al-'azima. Allah hutambulika kwa ishara zake katika huu ulimwengu navyo ni viumbe hivi adhima alivyoviumba. Wama fiha min ajaibi as-san'ati wa baligh al-hikma, na yale yaliyomo ndani ya hivi viumbe katika maajabu ya kuumba kwake na hikma kubwa, hikma, upeo wa hikma katika viumbe vyake. Wakadhalika yu'rafu biayati ash-shar'iyya, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajulikana kwa aya zake za kisheria. Wama fiha min al-adl, na uadilifu ulioko ndani ya hizi aya za kisheria. Walishtimali ala al-masalih wa daf'i al-mafasid, na ile maslaha iliyomo ndani yake na kuzuia mafsada. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, katika kila kitu kuna ishara inayoonyesha kuwa Allah ni mmoja peke yake. Maneno ya Abu al-Atahiya rahimahullah. Qala fa idha qila laka bima arafta rabbaka faqul bi ayati wa makhluqatihi wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u wal-arduna as-sab'u wa man fihinna wa ma bainahuma. Hapa asema ukiulizwa umemtambua vipi Mola wako mlezi, basi sema biayatihi wa makhluqatihi. Tumeeleza hilo. Wa min ayatihi, na katika ishara zake, al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, jua na mwezi. Wa min makhluqatihi, na katika viumbe vyake, as-samawati as-sab'u, mbingu saba, wal araduna as-sab'u, na kadhalika ardhi ni saba. Na atatupa dalili katika Qur'an kwa ardhi ni saba. Tuwe dalili katika Qur'an kwa ardhi ni saba. Mtajua sisi tunaona saba samawati, lakini hatujaona katika Qur'an saba ardhin. Ngoja kila siku ajibu yule bwana. Hizo swali kama bana. Ngoja wengine wajibu. Mimi nataka hao wengine hao humu humu ambao hawajibu mara nyingi wajaribu na wao. Naam. Kwa haraka haraka. Wacha. Huyu bwana sijamsikia akijibu. Ahsant. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Kwa hivyo ardhi pia kama mfano wa vile alivyoziumba mbingu saba. Hii ni dalili ya kuwa ardhi ziko saba kama vile mbingu ziko saba. Ama katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetajwa mara nyingi, lakini katika Qur'an imetajwa hivyo. Ahsant, barakallahu fik. Tayib. Qala waman fihinna wama bainahuma, na vilivyomo ndani yake na baina yake, baina mbingu na ardhi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, كل هذه من آيات الله الدالة على كمال القدرة وكمال الحكمة وكمال الرحمة. Vyote hivi alivyovitaja ni viashiria, ni katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukamilifu wa uwezo wake, Kadhalika ukamilifu wa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ukamilifu wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fashamsu ayatun min ayati Allah azza wa jalla, jua ni katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Likauniha tasiru sayran muntadhiman badi'an منذ خلقها الله عز وجل وإلى أن يأذن الله تعالى بخراب العالم. Sema kwa kuwa hili jua laenda katika mwendo ulio na nidhamu kabisa, kuanzia aliumbe Allah azza wa jalla mpaka atakapotoa idhni Allah kuharibika kwa huu ulimwengu. Fahiya tasiru limustaqarrin laha washamsu tajri limustaqarrin laha, hili jua latembea katika vituo vyake, latembea katika kituo chake, halitoki nje ya barabara yake Allah aliwekea. Kama qala ta'ala washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim, na jua linakwenda mpaka kituoni kwake. Hayo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu tena mwenye ujuzi wa hali ya juu, mwenye ilmu. Wa hiya min ayati Allah ta'ala bihajmiha wa athariha, na hili jua ni katika aya zake Allah katika ukubwa wake na athari yake katika huu ulimwengu. Amma hajmuha fa'adhimun kabir, ama ukubwa wake ni mkubwa mkubwa mno. Hebu fikiria sisi hapa ulimwenguni, ili ule mwangaza uenee ulimwengu mzima au hata nusu ya ulimwengu, tunahitaji kuwasha moto kiasi gani? Ushawahi kufikiria hivyo? Yaani watu waseme sasa tuwashe moto mkubwa ili watu wote waone, wakiwa wasoma waona kama vile unavyoona mchana, waona kila kitu. Anayetaka kuangalia kitu chochote aona kwa mbali kabisa, mwanga kabisa. Wahitajika taa kubwa kiasi gani? Kweli walimwengu wakikusanyika wote waweza kufanya kitu kama hicho? Wallahi hawawezi kufanya. Lakini subhanallah, angalia jua la chomoza, wala kuna watu wengine hata haziwagoti, hata hawaoni kama ni ishara ya utukufu wa Allah. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja mambo akasema la ayatin liulil albab, wenye akili wakazingatia ndio wafahamu hilo. Wewe kitu chatoka tu, jua latoka kote kwa ng'ara. Yani lau kama utasafiri wewe kuanzia asubuhi watembea masaa 12 kwa ng'ara mpaka jua litakapotua, na likija giza la tanda kote, wewe waona tu hivyo, ona mambo ya kawaida tu kwako, hana shida kabisa. Wewe ona ni jambo la kawaida tu. La, wallahi haya yote ni ishara Allah amewawekea waja wake ili wazingatie. Wa amma atharuha, ama tukizungumza athari ya jua, fama yahsulu minha min almanafi'i lilajsami walashjari walanhari walbihari wa ghairi dhalika, ni yale manufaa yanayopatikana kutoka na jua katika miili ya viumbe, miti, mito, bahari na vinginevyo. Faidha nadharna ila shamsi hadhihi alayati alazima, tukiangalia hili jua, hii ishara adhimu, ma mada albu'd alladhi bainana wa bainaha, ule umbali ulioko baina ya ardhi na jua. Wa ma'a dhalika fa innana najidu hararataha hadhihi alhararatu alazima, pamoja na hayo sisi tupata lile joto lake, joto kweli kweli, wakati mwingine joto mpaka huna raha kukaa nyumbani, kama huna kitu ambacho kitakubadilishia ile hewa iwe baridi pale, basi kulala pia ni tabu. Na sasa hivi imezidi, si kama kawaida. Subhanallah, kuna sababu azitaja zimesababisha joto kuwa jingi mno, na nyi wenyewe mwaona. Mimi sikufikiria kama siku moja itabidi misikiti ianze kuwekwa viyoyozi hapa Mombasa. Hizi AC hizi zinaanza lini? Mwaka jana kila msikiti tosha bana, tuwekeni na sisi pia tuweke. Arabuni kule ni kitu cha kawaida kwa misikiti, kwa sababu joto la kule linajulikana, lakini hapa kwetu joto letu halitupelekei sisi katika kuweka vitu hivi. Lakini tumeona bwana, Ramadhani iliyopita misikiti mingapi, na mtaona tena Ramadhani hii itakuja. Hiyo Ramadhani kidogo roho za wale wanaotoa za walaini, basi hata msikiti mdogo basi na sisi pia nitawawekea ngapi kadhaa, haika. Kisha zitatumiwa Ramadhani, kisha Ramadhani zinafungwa.
Sababu pia hiyo bili itakuwa tabu kulipa. Lakini watu waweka. Kwa nini? Joto limezidi zaidi, waita global warming, kumekuwa na joto sana, miti mingi imekatwa, watu wajifanyia tu hawajali. Kuna uharibifu mwingi umefanywa katika ulimwengu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Ule uharibifu sasa ndio natija yake waiona, na liko huko jua mbali sana, mbali sana, na watu wasikia joto lake. Sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma anzur madha yahduthu fiha min al-idhaa'ati al-'azima التي يحصل بها توفير أموال كثيرة على الناس. Kadhalika tizama kile kinachotokea katika hili jua, ule mwanga mkubwa ambao kupitia mwanga ule watu wengi hupata mali wengi, kwa sababu ndio wafanya kazi mchana. Fa inna nasa fi nahar yastaghnuna an kulli idha'atin, mchana watu hawana haja na mwanga wowote mwingine. Wayahsulu biha maslahatun kabiratun linnas min tawfiri amwalihim ويعد هذا من الآيات التي لا ندرك إلا اليسير منها. Kuna watu wapata maslaha makubwa sana, mali, watu wafanya kazi. Bali sasa hivi tuweza kusema subhanallah, imefikia wakati mtu nyumba yake aweza kuwa na umeme wake mwenyewe kupitia jua, sola hii katengeza hivi na itakwenda. Sasa hivi ukiweka sola katika nyumba yako, ile sola ile wahitaji mijibamba mikubwa, sijui midude gani mikubwa mikubwa hivi, waweza kuangusha dari, ndio wengine waweka chini. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, hata simu pia zilivyoanza zilikuwa kama muhogo, twalo utafikira nshika muhogo hivi, lakini simu hiyo, waulizane wenye simu za zamani, utafikiri ameshika hogo, lakini ndio simu. Si watu walianza kuwasiliana hivyo? Sasa hivi vishatoka vijisimu mpaka saizi ya kidole, mtu ana simu saizi ya kidole. Na kama ni hizo kubwa, si simu pale ina mambo mengi sana ndani yake. Yani hatujui hata asilimia 30 ya kile kilichoko ndani ya hizi simu. Mtu ajue kupiga simu, WhatsApp basi na YouTube ndio vikubwa na vijua, kumbe kuna mambo chungu mzima ndani yake mengi tu. Sasa hivyo hivyo unaona hii sola imeanza sasa hivi, imeanza mijibamba mikubwa hapa paka kule, hapa paka kule, itakuja tu polepole. Wanadamu kila siku Allah awapa ilmu, teknolojia ya songa, itakuja kufikia wakati mtakumbuka maneno, labda sisi tushaondoka, watakuwa watu hawana haja tena KPLC, hata wataambua wenyewe umeme, kaeni na umeme wenu wenyewe, hatuna haja nao. Kama vile simu hivyo hivyo zilivyoingia zozo sijui laki ngapi, hasa yuko na shilingi 1000 yenyewe ndanunua simu. Mwana Masudi na kisimu chake yeye mwenyewe yote kutia mfukoni, hayuko nyuma pia yeye, sio 1000 ama 1000 upate simu, nakwambia wapata kijibamba kidogo hivi utapata kabambe, lakini si ndio wawasiliana? Ile message uandika A kisha usubiri kidogo itone tone, kisha B, hivyo hivyo mpaka ufike, lakini si wapata? Wapata. Ndio maendeleo hayo. Binadamu Allah amempa ilmu sasa hivi ya teknolojia hali ya juu. Hili jua akawa alitumia kwa njia nyingi sana ya faida zake nyingi. Mimi nakwambia kuna mengine hata hatuyajui sisi, subhanallah. Kisha baada ya vyote hivi watu wanaoviona, we hujaona kama hizi zote ni ishara za kukuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, za kukuonyesha wewe kuna muumba aliyeumba na akaumba vitu katika itqan ya hali ya juu, perfection, hakuna mfano wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa zungumza ili jua na faida zake, sema ويعد هذا من الآيات التي لا ندرك إلا اليسير منها. Hili jua hili ni katika ishara zake Allah, na sisi hatujui kuhusu hili jua isipokuwa mambo machache sana, mambo machache sana tunajua kuhusu jua. Kadhalika alqamaru min ayati Allah azza wa jalla. Kadhalika ukienda katika upande wa mwezi sasa, Na mwezi pia ni katika ishara za utukufu na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala haythu qaddarahu manazila, Allah subhanahu wa ta'ala ameukadiria huu mwezi pia una vituo vyake. Likulli lailatin manzila, kila usiku una kituo kimoja. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, na mwezi tumeukadiria vituo mpaka unakuwa kama karara kongwe. Umeona mwembamba ule, waanza polepole wakua wakua wakua, kisha urudi tena wa mwembamba mpaka mwisho upotee, kisha wazuka tena hilal. Fahuwa yabdu saghiran, ukiuona mwezi waanza kudhihiri ukiwa mdogo. Thumma yakburu ruwaidan ruwaidan hatta yakmula, kisha wakuwa polepole. Kama leo toka nje utizame mwezi leo usiku wa 14 leo utaona Badr umekamilika ule mwezi. Kwa hiyo wakua wakua mpaka wakamilika. Thumma yaudu ila naqsi, kisha ukishakamilika waanza kufanya nini? Kupungua. Wa huwa yushbihu al-insan, ni kama mwanadamu tu. Haithu innahu yukhlaqu min dha'f, mwanadamu huumbwa mwanzo akiwa dhaifu, mtoto mchanga dhaifu. Thumma la yazalu yataraqa min quwwatin ila quwwatin hatta yauda ila ad-dha'fi marratan ukhra, kisha mwanadamu yaanza kuwa na nguvu, kule ujana ana nguvu, ana nguvu, kisha yuanza tena kudhoofika atakapokuwa mtu mzima. Sasa yarudi chini, sasa yarudi chini sasa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wanayeumba subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, kuanzia hapo insha Allah kuja kupaeleza katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.